Mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo wa Sport 24, Alhamisi nyingine tulivu kabisa, tupo katika maeneo ya Riverside jiji la Dar es Salaam kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini kubwa kwanza tupitie magazeti katika miongoni mwa maeneo ambayo magazeti mengi yanauzwa hapa, lakini mkononi mwangu niko na magazeti matatu kwa asubuhi ya kileo. Nipo na gazeti la Mwanaspoti, lakini pia nipo na gazeti la Sauti ya Michezo, bila kusahau Sport Extra. Niko nayo hapa mkononi mwangu kuweza kujaribu kutazama taarifa zote ambazo zimeandikwa zikiwa katika ukurasa wa mbele kabisa kwenye taarifa za kimichezo. Lakini katika magazeti haya yote matatu, taarifa kubwa ni kuhusiana na ubingwa wa klabu ya Yanga. Kwa mfano, gazeti la Mwanaspoti lenyewe kileo limekuja na taarifa inasema Kifaru asema Yanga bingwa msimu huu. Tajaribu kuona wadau wanasemaje kwa taarifa hiyo. Lakini pia katika gazeti lingine ambalo niko nalo hapa, Sauti ya Michezo lenyewe limeandika kabisa hizi mechi tano Yanga bingwa. Pia ni miongoni mwa taarifa ambazo zimepambwa kweli kweli kwa siku ya leo. Wadau watakwenda kusema kwa taarifa hizi nini wanakiamini kwa msimu huu. Kweli Yanga bingwa kwa hizo mechi tano ambazo wanazisema vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo magazeti mbalimbali ambayo yameandika kwa siku ya leo. Lakini kwa upande wa gazeti la Sport Extra lenyewe limeandika taarifa kubwa ikisema bosi Simba akiri kwamba Yanga bingwa msimu huu. Hayo yote tutakwenda kuyajadili kwa pamoja. Karibu sana tuweze kuwasikiliza wadau mbalimbali wa maeneo ya Riverside kwa namna ambavyo magazeti kile wameandika, nini maoni yao, lakini tutakwenda kuchambua kwa undani kabisa kwenye kile ambacho wanakiamini kwa msimu huu. Kukumbushe tu Yanga yupo kileleni kwa takriban alama 45 kwa michezo 17 ambayo amecheza, Simba akiwa nyuma kwa takriban alama 37 kwenye msimamo wa ligi, akiwa na tofauti alama 8 dhidi ya wale ambao wanatabiriwa kuwa mabingwa msimu huu.
Naitwa Marafiale, mtoto wa Kimbea.
Ugonile?
Ugonire.
Ah? Ndaga.
Ndiko ndaga.
Winka.
Ndinkafu.
Mambo yanaendaje lakini?
Safi mwana.
Uko poa? Magazeti leo yametoka na taarifa yakisema Yanga bingwa. Wewe taarifa hiyo umeichukuliaje?
Ina maana wao wana uhakika 100%. Hata wenyewe waliko huko wanaanya. Timu hawana. Fuadi wao John Bocco mwenyewe ukimwangalia da. Yaani wenzetu wamepoteza kila kitu. Kagere mwenyewe ukiangalia nakwambia hawana fuadi, hawana beki Onyango sasa na garagara muda wote. Huu mlishamtembelea.
Unasema kweli brother? Brother unasema kweli?
Na sita. Mimi nasema ukweli. Kwa nini nasema ukweli?
Simba hawana timu.
Hawana timu. Wana mabeki wazee wangapi pale?
Wako watoa makundi kombe la shirikisho na kukumbusha.
Makundi gani? Wamemfunga makirikiri kwao mbili, wanakuja anatoboka hapo tatu. Timu hawana, wanaungaunga.
Wao wenyewe mabingwa msimu.
Sisi mabingwa 100%. Wazee wa kukanyaga. Kandanda Saido kama na miaka 12. Huyo Saido anatembea nyumba hadi nyumba, afu sio nyumba za Ubungo, nyumba za Manzese zimebanana hivi.
Ndio huyo.
Saido.
Mayele vipi?
Haya Mayele ndio siseme. Kwanza takutetemekea kidogo na hatari. Angalia pale kwanza alivyojipanga. Mazoezini hiyo ipo hiyo. Hatari.
Kwa majina naitwa Janet Sondoka. Mimi ni mkazi wa Magomeni Mwembe Chai, lakini nimekuja hapa Riverside kutoka nimetoka kwenye ibada. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu mwaka huu Yanga amewaona. Mungu Yanga wana Mungu. Nasema hivi kwa sababu gani? Sasa hivi Mwenyezi Mungu wanawasaidia sana wachezaji wa Yanga. Wako vizuri sana na uchezaji wao, umahiri wao, ushujaa wao, wanajituma uwanjani. Hasa Comrade Shujaa Mayele.
Comrade Mayele
Comrade Mayele kusema kweli anatupa raha sisi wana Yanga. Kwa Tanzania nzima wanatupa raha. Kila mechi yeye lazima ashinde, afunge goli. Na hata kuna mechi moja alifunga magoli mawili lakini refa akasema offside.
kakataa refa.
Akataa, lakini ile ilikuwa goli kabisa. Sisi ambapo sisi hatuna utaalamu wa kutosha lakini tumeliona kwamba ni goli. Kwa kweli Mayele anatupa raha sisi wa Tanzania. Yanga iko vizuri, Yanga iko shupavu na watendaji wa Yanga wako vizuri na wako mahiri. Kusema kweli ubingwa ni wetu.
Ubingwa wenu kabisa.
Kabisa. Hatuwezi kulala. Kila kukicha Yanga sisi tunashinda, tunabutua. Kila mechi tunabutua.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na kutusimamia usiku na mchana.
Uhalisia ambao nauona mpaka sasa hivi, mimi nasema kuwa bado mechi ni ngumu sana, ambazo ni za raundi ya pili. Yanga kama Yanga, sisi tusijiite kuwa tumeshakuwa mabingwa, is not good Mr. Mo. Ni kwamba matatizo ambayo tunayo ni majeruhi wetu wako wengi, eh? Na tukiweka katika sifa ya uchezaji, Yanga ni kweli ana control, anaweza, lakini kwa ubingwa tusiutangaze ubingwa mapema, tutakuwa ni waongo, kwa sababu mechi zilizobaki ni nyingi, na Simba ukimwangalia anakuja kwa kasi,
Anakuja kwa kazi Simba eh?
anakuja kwa kasi Simba. Kwa hiyo mimi nasema kuwa tusijiwekee kipaumbele Yanga ni bingwa. Magazeti yanaandika na tunaambiwa taarifa tunazotoka kwenye magazeti zinakuwaga za uongo uongo, eh? Lakini mimi nasema taarifa sio za uongo. Kila anayepeleka ujumbe anapeleka ujumbe akiwa sahihi. Umeelewa? Mimi nasema ligi bado ni ngumu kwa raundi ya pili hii. Kwa hiyo tusijiite sisi na pointi 45 zetu tukasema sisi ni mabingwa. Sio kweli.
Mimi siamini, naamini ninachoamini kwamba Simba ndio mabingwa.
Wewe unaamini Simba mabingwa?
Naamini Simba ndio watakuwa mabingwa kwa sababu tushachukua kombe na tutachukua tena.
Kwa nini unaamini Simba mabingwa?
Naamini kwa sababu tushachukua mara ya kwanza na mara nyingine na mara nyingine tena, kwa hiyo tutachukua tena.
Kwani kombe linachukuliwaje?
Kombe linapochukuliwa, unapomshinda mtu lazima uchukue kombe lako.
Unatafuta pointi ngapi na Yanga?
Hata kama ako mbele kwa point, lakini bado naamini, tunachoamini kwamba tutachukua tu Simba sisi.
Mbona unaamini amini bila kuonyesha ushahidi?
Ushahidi upo kwa sababu vitendo ndio vinaonesha kutangulia sio kufika, ila bali kuchelewa. Unaweza kuchelewa kufika, lakini kutangulia kusema kwamba umechelewa, lakini lazima uchukue ubingwa. Hata kama mtu Yanga atakuwa ametangulia, bado huo ni mchezo tu. Ninachoamini kwamba Simba tutachukua kombe na mambo mengine yataendelea.
Ni ukweli usiopingika, ni kitu uhakika. Numbers zinaongea, si unajua? Rekodi za Yanga zinaongea tokea msimu wa ligi umeanza mpaka sasa hivi. Ni timu pekee yake ambayo haijawahi kufungwa.
Eh?
Ni timu pekee yake, ni moja tu. Yanga.
Kwa hiyo wanachukua ubingwa msimu Yanga.
Sio kitu cha kuuliza.
Kwa nini mabingwa?
Ubora wa kikosi cha Yanga ni tofauti na vikosi vingine vyote vilivyopo.
Kwani Simba wabaya?
Simba kwa uwezo wao wanajitahidi, na kama wanaendelea vile Simba kwa kujitahidi tahidi kama nilivyoona mechi ya mwisho walivyofanya hivi, nafasi ya pili hamna kuwatoa.